Wa ODM Raila Odinga hii leo ametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kufidia vijana wa Gen Z kutokana na mauaji yaliyotokea wakati wa maandamano ya mwaka jana.
Na akizungumza katika sherehe za Madaraka zilizofanyika katika uwanja wa Raila Odinga katika kaunti ya Homa Bay, Raila ametoa wito kwa rais kuongeza kiwango cha fedha za ugatuzi. Tazama.
Sherehe za Madaraka Day katika kaunti ya Homa Bay zilijawa na mbwembwe za aina yake. Kinara wa ODM Raila Odinga akiweka bayana umuhimu wa fidia kwa vijana wa kizazi cha Gen Z ambao waliumizwa katika maandamano ya Gen Z mwaka jana, akimwambia Rais Ruto msamaha pekee kwao hautoshi.
Which is wonderful as a first step to reconciliation. But then this issue of people who were injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation.
Kauli ya Raila ikiungwa mkono na Rais wa Slovenia ambaye pia alihudhuria sherehe za Madaraka, akisisitiza umuhimu wa haki kwa binadamu kuheshimiwa.
Both our countries believe in multilateralism because peace, justice and prosperity should not be the privilege of some at the expense of others. We are, after all, an international community, and in a community we look out for one another. And in a community, solidarity matters. In a community, cooperation must be our goal, not selfishness.
Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wakisifia pakubwa ushirikiano wa serikali pana maarufu broad-based government.
As we live and travel this journey, it is also clear on us that between yourself and His Excellency Raila Odinga, you are speaking to our nation so that we can forge closer ties among ourselves as citizens of Kenya, reduce barriers brought about by politics, ethnicity, religion. And going forward, Your Excellency, we look forward to your partnership, yourself and His Excellency Raila Odinga, and the rest of us who are fortunate to be in leadership positions.
I speak to you today with a deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges.
Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wakisifia pakubwa ushirikiano wa serikali pana maarufu broad-based. Rais William Ruto akiwarai wana Homa Bay kumuunga mkono katika maendeleo na kuimarisha taifa. Kuandaliwa kwa sherehe hizi za Madaraka katika kaunti ya Homa Bay huenda inaashiria mwanzo mpya wa siasa na ambazo huenda zikawa na usemi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Elizabeth Mutuku, uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay.